Ifuatayo ni taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa vyombo vya habari na kwa umma kuhusu mwenendo wa mambo kadhaa kadhaa ya haki za binadamu yaliyojitokeza katika mwezi Aprili na Mei mwaka 2022. Yafuatayo ni matukio ambayo yamejitokeza mwaka huu mwezi Aprili na Mei ambayo tumeona tuyatolee ufafanuzi, tuyatolee taarifa, lakini pia tutoe wito kwa umma. La kwanza ni mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi. Ndugu wanahabari, hivi karibuni katika taifa letu la Tanzania kumeibuka wimbi la mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi pindi wanapomkamata mhalifu kwa makosa mbalimbali, licha ya nchi yetu kuwa na mifumo na vyombo vya kushughulikia uhalifu. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021, matukio ya wananchi kujichukulia sheria mkononi yalisababisha vifo 473. Hiyo ni kwa mwaka 2021 pekee, na imetokea katika mikoa ya Mwanza, Pwani, Rukwa, Lindi, Songwe na Katavi. Katika hiyo mikoa ndio vinara wa hayo matukio. Yaani namba kubwa iko katika hii mikoa ambayo nimeitaja. Tafiti pia zinaonyesha kwamba mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi yanasababishwa na wananchi kukosa imani na vyombo vya dola, hasa pale wanapoona mtuhumiwa aliyewasumbua kwa muda mrefu akirudi mtaani bila hatua za kisheria kuchukuliwa. Sababu nyingine ni pamoja na haki kuchelewa na wananchi pia kutokuwa na elimu ya kutosha kuhusu masuala ya sheria na kutofika katika vyombo vya dola kutoa ushahidi. Kwa hiyo kama hujafika kutoa ushahidi kwenye vyombo vya dola mahakamani au polisi, maana yake kesi itakuwa imekwisha. Na ikiisha mtuhumiwa utamwona mtaani. Kwa hiyo unaweza kufikiri kwamba vyombo vya dola havijafanya jukumu lao, kumbe wewe ndio umetoa ushahidi. Lakini pia kuna hiyo changamoto pia ya kesi kuchelewa. Na katika swala hili pia kwa mwaka huu tu Aprili na Mei, mauaji haya ya kujichukulia sheria mkononi yalishamiri zaidi au yameshamiri zaidi, maana ni juzi, katika mikoa ya Mwanza, Arusha, Mbeya, Mara, Shinyanga na Manyara. Swala la pili ni mauaji yatokanayo na wivu wa kimapenzi. Ndugu wanahabari, eneo jingine linaloonekana linaripotiwa kwa kiasi kikubwa sana katika vyombo vya habari, uzuri tunapata takwimu kwenu pia, ni swala hili la wivu wa mapenzi na mauaji yanayotokana na swala hilo. Na chanzo tumegundua kwamba ni migogoro isiyokoma ndani ya ndoa na hata kwa wapenzi ambao hawako katika ndoa. Kifungu cha 102 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971, kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019, inasema kwamba mahakama ndio chombo pekee cha kusuluhisha migogoro, lakini kabla ya kwenda mahakamani kuna mabaraza ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa ndio ifike mahakamani. Sasa mauaji haya huchangiwa na ukosefu wa usawa wa kijinsia, lakini pia kutokuelewa taratibu hizi na kuendeleza ukatili dhidi ya wenza. Kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vitendo hivi. Kwa mwaka 2019 yalikuwa matukio 39,365, mwaka 2020 yalikuwa matukio 42,414, yaliongezeka mara mbili, mara moja na nusu. Kwa mwaka 2021 yalikuwa matukio 29,773. Katika matukio hayo wanawake waliathirika zaidi, ambapo katika matukio yote 111,152 wanawake walikuwa 66,139 sawa na asilimia 60, lakini wanaume walikuwa asilimia 40 ya hayo matukio. Mauaji ya wenza pia yamekuwa yakiripotiwa zaidi, ambapo kwa mwaka 2021 taarifa hii iliripoti matukio 35 ya mauaji ya wenza, ambapo wanawake walikuwa 31 sawa na asilimia 89, huku wanaume wakiwa 4, na vitendo vya ukatili vimekuwa vikiendelea sana kuathiri wanawake zaidi. Ndani ya kipindi cha Mei mwaka huu tu, LHRC imepokea visa 7 vya mauaji ya wenza yatokanayo na wivu wa mapenzi, ikiwemo tukio lililotokea jijini Mwanza hivi karibuni. Kwa hiyo ni Mei tu na Mei ndio tunaimaliza leo, lakini matukio 7 tayari. Kwa hiyo ni kiashiria ambacho sio kizuri. Ndio maana tukasema tutoe taarifa hii kwa umma ili watu waweze kuachana na vitendo hivi. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa hotuba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na Makundi Maalum, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, wakati akiwasilisha matumizi na makadirio ya wizara hiyo hapo jana, alisema Na namba ni mnukuu, alisema wizara yangu imepokea jumla ya migogoro ya ndoa 39,571, ambapo jumla ya migogoro 19,262 ilipata suluhu, migogoro 10,518 ikiwa bado inaendelea kusuluhishwa, huku migogoro 4,576 ikiwa mahakamani. Kwa hiyo unaweza kuona tatizo jinsi lilivyokuwa kubwa. Migogoro ni mingi, na ambapo hatua zisipochukuliwa kwa haraka inaweza kuleta madhara ikiwemo vifo, na imeshaleta madhara kama tulivyoona. Lakini pia taarifa hii inatuonyesha kuwa kuna sehemu maalum na zenye msaada kwenye migogoro ya ndoa, hivyo wananchi wanapaswa kutafuta suluhu katika sehemu hizo. Usife kwa sababu ya ndoa, kwa sababu kuna sehemu za kusuluhisha. Ukatili wa kingono, sehemu ya tatu. Eneo hili la ukatili wa kingono tumependa kuzungumzia ni matukio ya ukatili dhidi ya watoto, ambapo hivi karibuni kumekuwepo na taarifa za matukio ya watoto wadogo kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono ikiwemo kubakwa na kulawitiwa kinyume na sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009. Sheria hii ilifanyiwa marekebisho mwaka 2019 pamoja na sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2021. Pia sheria nyingine ni mkataba wa Afrika wa haki za ustawi wa mtoto mwaka 89, mkataba wa kimataifa wa haki za watoto mwaka wa kimataifa wa ustawi wa mwaka 90, lakini wa mtoto mwaka 89. Tanzania ni nchi wanachama wa mikataba hii, ni nchi wanachama wa hii mikataba yote miwili. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa ya haki za binadamu ya mwaka 2021, matukio 11,499 ya ukatili dhidi ya watoto yameripotiwa, huku matukio ya kingono yakishamiri zaidi, ambapo asilimia 89 ya matukio hayo yalikuwa ya kingono. Mikoa ya Dar es Salaam ikiongoza, Arusha, Tanga, Shinyanga na Mwanza ikiibuka vinara vya matukio hayo. Unaweza kuiona Dar es Salaam, Arusha na Mwanza zinajitokeza sana kwa sababu pia ni sehemu ambapo taarifa zinatoka zaidi, lakini sehemu ambapo kuna watu wengi zaidi na matukio ndio maana yanakuwa mengi zaidi. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa tunapenda kutoa wito kwa serikali na wadau wengine kama ifuatavyo. Sasa ni mapendekezo yetu. Kwanza kabisa, wananchi watoe taarifa ya matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye vyombo vyenye mamlaka ya kuchukua sheria na si kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya ukatili, peleka kwenye vyombo vya dola. Kwa mfano, kuna tukio lilitokea pia hata Arusha juzi, ni tukio baya sana la yule mtu alikuwa anaitwa Teleza. Tunalikemea sana swala la Teleza. Lakini pia wananchi pia walichukua sheria mkono na wakamuua. Kwa hiyo hiyo sio sahihi pia. Kwa hiyo hata kama tukio ni baya, basi upeleke kwenye vyombo vya dola, peleka polisi, peleka mahakamani, peleka serikali za mtaa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Lakini pia vyombo vya dola virudishe imani kwa wananchi, kwani vinaonyesha kwamba vitendo vya wananchi kujichukulia sheria mkononi vinatokana na wananchi kupoteza imani na hivyo vyombo baada ya kutuhumiwa na baadhi ya matukio kuonekana mtaani baada ya kufikishwa katika vyombo vya dola bila mafanikio katika baadhi ya matukio. Lakini pia wananchi wenyewe pia watoe ushirikiano kwa vyombo vya dola, kutoa ushahidi mahakamani, kwenda polisi, kutoa hizo taarifa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Pia wanandoa wafuate utaratibu uliowekwa na sheria ya ndoa pindi wanaposhindwa kuelewana na si kutoa uhai wa mwenza. Sheria ya ndoa inataka kama hamjaelewana, mpeleke mgogoro wenu kwenye baraza la usuluhishi wa ndoa. Na mabaraza yako kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo usiseme ni mbali sana, kwenye kata, na kila kijiji kina mahali ambapo kuna kata. Kwa sababu kata inachukua vijiji kadhaa. Kwa hiyo kwenye ngazi ya kata pale ukienda kupeleka mgogoro wako utasuluhishwa. Ikishindikana basi watakupa barua, utakwenda mahakamani. Kama sio swala la kindoa, pia kuna vituo vya polisi, kuna madawati ya jinsia na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ni vizuri wakapeleka haya matatizo kwenye hivyo vyombo ambavyo vimewekwa. Lakini pia wenza watoe taarifa kuhusu pale wanapofanyiwa ukatili ili kuweza kupata msaada kuepusha madhara zaidi, usiseme unavumilia. Serikali iziwezeshe kamati za watoto za wilaya na mikoa ili ziweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo pia na bajeti iongezeke zaidi. Najua juzi bajeti imesomwa, lakini bado inahitajika kuongeza zaidi. Wazazi watimize wajibu wao wa kimalezi kama ilivyoainishwa katika sheria ya mtoto. Vile vile viongozi wa dini wana nafasi kubwa sana kama wahubiri wa amani ili kueneza upendo na hofu ya Mungu pale kwenye waumini wao. Namba 8, walezi wa watoto mashuleni watimize wajibu wao wa malezi, walimu pamoja na walezi wengine.
Na mwisho kabisa, sheria zenye mapungufu zirekebishwe ili kuweza kuendana na wakati na mahitaji, na pia kutengenezwa sheria ya ukatili wa majumbani.